Ya Mozzart Bet na kuipisha timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars. Sasa ligi hii itakuwa inarudi raundi ya 32. Hapo kesho itakuwa ni mechi nzito, wanajeshi Ulinzi Stars watakuwa wanakipiga dhidi ya Nzoia Sugar. Ratiba yenyewe nayo itakuwa inakuja kwenye kiwambo cha runinga yako, ratiba ya siku ya hapo kesho ikiwa ni majira ya saa 9. Hapa kiukweli tumekosea kidogo, majira ya saa 9 itakuwa ni Ulinzi Stars dhidi ya Nzoia Sugar. Hii ni siku ya hapo kesho kwa maana ya Ijumaa, na kama unawekeza mechi hii kiukweli Nzoia Sugar wanahangaikia hali yao na watakuwa ugenini Ulinzi Sports Complex kukipiga dhidi ya Ulinzi Stars, mechi ambayo kiukweli itakuwa ngumu sana kwa watoto wa kutoka maeneo ya Bungoma. Hawa ni Nzoia Sugar watakuwa wanakipiga na Ulinzi Stars, na kama unawekeza hapo cheza na Ulinzi Stars kichwa, vijana wake Anthony Modo Kimani. Ulinzi Stars wako katika ubora wao kabisa, 100%. Cheza na wao kichwa. Mechi hiyo itakuwa mwendo wa saa 9 si saa 6. Samahani kwa hilo, saa 9 mchana Ulinzi Stars Complex hapo kesho, Ulinzi Stars dhidi ya Nzoia Sugar. Siku ya Jumamosi kutakuwa kumesimamaje? Saa 7 mchana Nairobi City Stars, hawa ni Simba wa Nairobi, watakuwa na kipiga dhidi ya watoto wake hawa wakiwa ni watoto wa Patrick Odhiambo, Kakamega Homeboyz. Mechi ya saa 7 Nairobi City Stars dhidi ya Kakamega Homeboyz, mechi ambayo kiukweli kama unawekeza hapa ni mechi ngumu. Angalia Kakamega Homeboyz watakuwa wanasafiri kutoka maeneo ya Kakamega hadi hapa Nairobi kukipiga dhidi ya Nairobi City Stars. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama unawekeza weka GG. Bidco United, kumbuka inanolewa na kocha wa timu ya taifa ya kandanda kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 18 sawa na wale walio chini ya umri wa miaka 20. Huyo ni Anthony Hauli, atakuwa anakipiga dhidi ya William Muluya kwa maana ya Kariobangi Sharks. Anthony Hauli hako vizuri, yuko vizuri kwenye ligi kuu taifa Kenya na Bidco United, naye William Muluya wa Kariobangi Sharks naye anatesa tesa kiukweli, yuko vizuri sana. Pia hii itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya saa 7, lakini kama unawekeza hapa cheza na Kariobangi Sharks kichwa. Mechi nyingine siku ya Jumamosi itakuwa kwaje? Kuanzia majira ya saa 9 itakuwa ni Muhoroni Youth ambao kiukweli pia wao wanahangaikia hali yao. Angalia kule chini wanahangaikia vibaya sana na huenda wakashushwa daraja, lakini tusiandikie mate, bado wino upo. Tuangalie siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 itakuwa ni Muhoroni Youth dhidi ya FC Talanta, mechi ambayo kiukweli nayo itakuwa ni mechi aina yake. Angalia hawa Muhoroni Youth sawa na AFC Talanta wanajaribu kuhangaikia hali yao ndani ya ligi kuu taifa Kenya. Tusubiri tuone mechi itakuwa inasongaje, lakini itakuwa ni mechi ngumu. Mechi yenyewe ndiyo hiyo inakuja kwenye kiwambo cha runinga yako. Tusonge mbele kabisa, na ni kwamba mechi ya Tusker nayo itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 10 jioni. Tusker watakuwa na kipiga dhidi ya Bandari. Bandari timu ambayo makao yake makuu ni kule pwani mwa Kenya, na hawa Tusker wako chini ya kocha Robert Matano. Simba saa 10 watakuwa na kipiga dhidi ya Bandari, mechi aina yake. Na hapa kama unawekeza weka Tusker kichwa. Siku ya Jumapili itakuwa ni Batoto Bamungu kwa maana ya Sofapaka dhidi ya Gor Mahia. Na hapa kiukweli Gor Mahia hata iwapo watashinda mechi hakuna kile ambacho watakuwa wanakipoteza. Kwa nini? Wameishatawazwa mabingwa wa ligi kuu taifa Kenya msimu huu, msimu wa mwaka 2023 sawa na 24, na hapa hakuna timu ambayo kiukweli itawafikia katu. Gor Mahia dhidi ya Sofapaka, na hapa hawa Sofapaka pia nao watakuwa wanajaribu kutafuta ushindi angalau kuyaweka matumaini yao hai, matumaini ya kushiriki mechi za ligi kuu msimu unaokuja. Na hapa kiukweli kama unawekeza weka Sofapaka kichwa, huenda Sofapaka ikaishinda Gor Mahia. Murang'a Seal watakuwa wanakipiga dhidi ya Kenya Police kuanzia majira ya saa 9. Hizi ni mechi za Jumapili. Mechi ya Sofapaka na Gor Mahia ni Jumapili. Mechi ya Murang'a Seal dhidi ya Kenya Police ni Jumapili. Kumbuka hawa Kenya Police wameisha jikatia tiketi ya kushiriki fainali ya kombe la Mozzart Bet. Hii ni baada ya kuinyuka AFC Leopards bao 1-0. Na hapo watakuwa wanaingia kwenye mashindano ya ligi kuu taifa Kenya, na hapa hakuna kitu wanashindania, labda tu kumaliza ndani ya nafasi ya pili ama ya tatu. Watakuwa nakipiga dhidi ya Murang'a Seal. Murang'a Seal, kumbuka msimu uliopita walikuwa ndani ya ligi ya NSL, wao sawa na Shabana. Shabana wao wakawa ndo mabingwa wa ligi ya NSL wakapanda. Hawa Murang'a Seal wakamaliza ndani ya nafasi ya pili na wao wakapanda. Safari hii ndani ya ligi kuu taifa Kenya watakuwa nakipiga dhidi ya Kenya Police. Mechi aina yake, kama unawekeza Kenya Police kichwa ama weka timu zote mbili kufungana. Sasa tusonge mbele kabisa.